Karibu kwenye ulimwengu wa kijani, ulimwengu wa migomba, Migombani Complex Miyuji, Dodoma. Kilimo cha migomba ni moja kati ya kilimo ambacho hakina stress au stress ya aina yoyote ile. Unaweza ukalima na huku unaendelea na shughuli zako zote. Lakini kilimo hiki kinaweza kufanya na watu ambao ni vijana au hata watoto wadogo wakaanza kujifunza kilimo, au mtu amestaafu kazi yake kwenye pensheni pale, amejenga nyumba yake nzuri, akaweka kilimo cha migomba ili kuweza kula kitu ambacho ni fresh from the farm. Leo utazungumza na baadhi ya wanufaika ambao wao walianza toka zamani wakiwa wadogo, sasa hivi wamekuwa mabinti. Habari?
Salama, mzima kabisa.
Mzima? Naona afya nzuri. Migomba nini? Naona ndizi.
Kabisa.
Hebu tuambie kabisa kwamba wakati unaanza kilimo cha migomba, kama unakumbuka, ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 14.
14. Wakati huo ilikuwaje mpaka ukaanza kulima? Ulionaonaje ukaanza kufurahia migomba ukasema na mimi unataka kulima migomba?
Niliwaona wazazi walianza kulima migomba wakati tukiwa miaka hiyo 12, 13. Kwa hiyo wakati miaka 14 nikawa nimeweza kujitambua na mimi nikaanza kupenda kulima migomba. Kwa hiyo nikaanza na miche 10, tukawa tunafanya na wazazi.
Kwa hiyo ulikabidhiwa miche 10 na wazazi.
Ndio.
Alikuwa anakupima nini kwanza?
Nahisi.
Sababu aliona kama vile mbona kama sio migomba migombani huyu.
Ai, sisi ni Wachaga, kwa hiyo anajaribu kuweka kitu kiwe ndani ya damu.
Kwa hiyo sasa wakati unaanza ile miche 10, unakumbuka iliendaendaje mpaka sasa hivi kwa ikoje?
Sasa hivi kwa kweli inanilisha na inanipa hadi pocket money kwa sababu imeshakuwa mikubwa na tumeshafanya shamba kubwa kama mnavyoliona hapa, mpendwa mtangazaji. Yeah, tunaenda vizuri.
Na mpaka sasa hivi wakati sasa wewe ulikuwa shuleni, kwa sababu ilifika hapa labda lazima uende shule, migomba ibaki, ilikuwa kwaje? Ilikuwa inabaki bakije?
Tulikuwa tunahakikisha kwanza tukiwepo likizo, tunamwagilia kila siku, na kabla tujaondoka tunahakikisha kabisa tunaacha mtu anayetusaidia kumwagilia, na wazazi wanakuwa wanaifuatilia hilo swala mpaka tunavyorudi tena nyumbani tunalipokea tena tunaendelea. Kwa hiyo ukiwa pia hata ukiwa shule wakija kukusalimia wanasema vipi mgomba wangu unaendeleaje? Hivyo. Kwa tukawa tuna keep up na wenyewe wakawa motivated kufanyaje? Wakawa motivated kuendelea na migomba hii.
Na wakati upo shuleni, bila shaka ulikuwa unaulizia ulizia migomba inaendeleaje?
Ehe, ndio ninachomaanisha.
Hapo sasa nakwambiaje?
Wanakuambia inaendelea vizuri, kwa wanaendelea kuongeza migera mingine ili ukirudi na wenyewe ukute inakuwa na unaendeleza.
Okay. Kutoka miche mingapi? Kutoka labda miche 10 ambayo labda ulikuwa umepewa, umekabidhiwa sijui 50. Na mpaka sasa hivi ni migomba na ndizi zimezaa na kadhalika. Unadhani ni manufaa gani ambayo unajivunia mpaka unatamani yani kila mahali ulime migomba?
Manufaa ni makubwa. Kwa kweli migomba inabadilisha hali ya hewa ya mazingira. Mfano sisi tulikuwa tunakaa hapa Miyuji, ni ukame mtupu, yani palikuwa hapafai, lakini baada ya kuanza kuweka migomba hali ya hewa inabadilika. Unaona kabisa hapa kwa mvua inanyesha kubwa, lakini kule mjini hamna mvua. Kwa hiyo inaona kabisa jinsi gani migomba inabadilisha hali ya hewa ya mazingira. Udongo wenyewe unaanza kuwa unakuwa una rutuba. Unaona kabisa mimea mingine inakuwa na yenyewe, kama unaona hapa mahindi, yani kila kitu kinafanyaje, kinapata rutuba kwa sababu ya mgomba. Yani unaleta hali ya hewa ya Moshi inakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo migomba ni kitu kizuri sana.
Naona mpaka na matembele huko.
Kila kitu kama unavyoona.
Majani ya maboga, mchicha na uona huku.
Kila kitu. Sasa hivi tunakula hata hatuendi sokoni, tunakula hapa hapa.
Okay. Na unawaambia nini mabinti ambao wengine kusoma kupo? Vijana tunasoma, tunasoma, tunasoma kweli, tunapata degree, tunapata labda kama ni professor au doctorate na kadhalika. Una kipi cha kuambia mabinti ambao wao kazi yao au vijana ni kusoma kile ambacho kiko shuleni tu? Kama ni business administration anasoma business tu. Kama ni law anasoma law tu. Hataki kitu kingine cha pembeni kama ambavyo wewe mwenyewe unasoma afu unafanya kilimo cha migomba.
Asante. Hilo swali ni zuri sana. Sisi wanafunzi mara nyingi tunapokuwa darasani tunakuwa tunaamini kilicho darasani ndio kikupeleka kazini, lakini uhalisia upo katika kutumia ile elimu kuibadilisha iweze kuleta mabadiliko kwenye mazingira yako. Mfano kama mimi nasoma uchumi, na nikisoma tu uchumi wa darasani hautoshi kubadilisha hali ya maisha yangu bila kutumia ile uchumi kuapply kwenye migomba kama ninavyofanya mimi sasa hivi kuileta hela. Mfano kama mimi sasa hivi natumia migomba niweze kuuza miche, kuuza ndizi, na sasa hivi tunapata hela ya kujikimu mahitaji. Kwa hiyo nashauri wanafunzi wenzangu na wanafunzi wadogo na wakubwa waweze kujaribu kufikiria kwa namna ya pili katika kusoma kwao, waweze kuapply na mazingira. Wasikae tu hivyo, watumie ile elimu kuapply mazingira, kwa sababu ile elimu ya darasani peke yake tunajua haitoshi. Mpaka upate ajira inachukua muda.
Hivyo utakuja kuajiriwa kweli kwa hali hii?
Ushaanza kunogewa migomba huko?
Ikitokea, lakini kwa kweli hivyo migomba inaninogea sana.
Migomba inamnogea. Humu ndani ya migomba amepanda mchicha, kapanda matembele, kapanda majani ya maboga, kapanda mahindi, naona na maembe maembe.
Maembe, mapapai.
Vipi lakini na mapapai, mahindi kidogo kuondokana tukachemsha utapata.
Karibu sana.
Sio kwa hela lakini.
Kwako wewe kidogo tu.
Kidogo.
Ukitaka nyingi tutalipia.
Haya. Huyu ni moja ya binti ambaye amenufaika na kilimo cha migomba. Alikabidhiwa migomba kadhaa, miche ilikuwa midogo wakati huo. Umeona, akaanza kupanda mpaka sasa hivi. Tutaenda kutembelea sehemu yake ambaye alianza kupanda hiyo migomba mpaka ilivyokuja kuwa mikubwa. Wanauza miche sasa hivi, anafurahia. Yaani anajiamini kwamba sasa hivi hata mzazi akimnyima hela ya vocha, yeye she don't care.
Kabisa.
Wanasema vitu kama hivyo. Shida ndogo ndogo huna.
Kabisa.
Migomba hiyo.
Migomba kabisa.
Nguvu ya kijana anasema.
Nguvu ya kijani. Jamani, migomba inasaidia, migomba inafurahisha jamani. Hata afya yako yenyewe inabadilika kwa sababu migomba inakufanya kila siku unavyoona mgomba unakuwa na wewe unakuwa. Afya yako na yenyewe inabadilika. Kwa hiyo jamani, wanawake na sasa wanawake tuingie kwenye kilimo cha migomba. Yaani hali ya hewa ya sehemu yako itabadilika. Wale wa Singida sasa, wale wa Dodoma, wale wa mikoa ambayo kidogo mvua hazijiziji, hali ya hewa itabadilika katika mazingira. Kama sasa hivi Miuji pamebadilika, pamependeza kama unavyoona mpendwa mtangazaji, hapa hali imekuwa ya kijani. Serikalini karibuni sana huku Miuji, hali ni ya kijani, karibuni mje muone na uka-apply kwako. Inawezekana. Palikuwa ukame mtupu, palikuwa hapafai, lakini migomba inabadilisha kwa sababu inalisha mimea mingine, inabadilisha hali ya hewa ya kwako. Yaani hata ukiwa na migomba peke yake inatosha. Kwa hiyo karibuni sana.
Oxygen ya kutosha.
Kutosha kama unavyoona hapa hewa.
Kwa hiyo ukiwa na stress nini huko kazini, mambo hayaendi, unakuja chini ya mgomba hapo unatulia, unapata hewa.
Kivuli tosha.
Kama tulivyotulia chini ya mgomba sisi. Mambo si ndo hayo. Niko na mtaalamu wa uchumi jamani. Sasa kwenye suala la kusomea uchumi kama mwanafunzi, mimi nataka kidogo utujibu kwanza kwa mwaka ngapi?
Niko mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Kidogo unapiga hatua.
Kabisa.
Sasa hebu tupe naniliu za kiuchumi, dondoo, upembuzi ya kinifu. Mawaziri wanasemaga na wabunge tunafanya upembuzi ya kinifu, sio na kitu gani, mchakato wa kiuchumi hapa. Zao la migomba linawezaje kumnufaisha mtu?
Ndio.
Sababu mtu akiona anawaza tu kupanda, akipanda mgomba anawaza tu ndizi peke yake, ndizi aule, auze au na ale.
Kula.
Lakini nadhani kwa kiuchumi sasa hapa kuna vingi zaidi ya hiyo.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Zao la mgomba kwanza ni chanzo cha chakula kama kinavyojulikana ndizi, lakini hizo ndizi hizo hizo zinazopatikana nazo unaweza kufanyia biashara, kuuza kama ndizi zenyewe, inatengeneza pombe aina ya mbege ama banana tunasikia, unauza, hiyo pia unapata hela. Na pia migomba inabadilisha hali ya hewa ya eneo, kama hapa Dodoma inabadilisha hali ya hewa ya eneo kutoka kwenye ukame kuwa hali kidogo ya unyevu unyevu. Sasa hiyo hali inaweza kufanya mtu kufanya kilimo cha vitu vingine kama unavyoona hapa mahindi, mara mapapai, mara nini. Hiyo inakusaidia wewe kuongeza wigo wako wa kilimo ili kuweza kufanya uchumi wako uongezeke. Kwa wewe binafsi na wewe ukianza kunufaika, lazima nchi nayo itanufaika kwa ujumla, kwa sababu mtu peke yake akinufaika, akianza kufanya matumizi binafsi, anafanya na uchumi wa nchi pia afanyaje uongezeke. Na pia kingine, migomba inasaidia kuongeza wigo wa wafanyakazi, kwa sababu huwezi kufanya kilimo peke yako, lazima utaika watu wengine waje kukusaidia. Kwa watu wengine wakipata kazi na pia uchumi wa nchi fanyaje? Mimi najaribu kuunganisha nchi na mtu binafsi, jinsi gani kilimo kinaleta ajira kwa vijana wadogo, kwa sababu vijana wadogo wanakuwa mara nyingi hawana mwelekeo. Kwa hiyo usipomweka vizuri kwenye ajira mapema, anaanza kufanya kama wizi, mara unashangaa anaanza kufanya kubeti, mambo ambayo yanamfanya kijana anapotea mapema. Kwa hiyo mtu akiweza kwenye kilimo mapema, anakuwa tayari anaona dira.
Sasa tuanze hapo kwenye ajira kwa vijana. Wakati ulikuwa mwanafunzi ukabidhiwa miche 10, lakini baada hapo ukazitunza kidogo ndo kaenda shuleni. Mimi nataka kujua wakati upo shuleni,
Ndio.
na umemweka kijana akusaidie kazi za hapa na pale za kwenye migomba yako ile, ulikuwa unapata pesa ya kumlipa? Alikuwa anapata pia hela sasa ya kumpa ili aweze ku maintain nani miche ya migomba?
Aha. Kama nilivyokuambia mtangazaji, mara ya kwanza nilipewa miche 10 ya kuanza nayo. Kama unavyojua hapa migomba inazaa miche ya kutosha, inajimultiply.
No.
Unajua kilimo kinajiongeza chenyewe. Kwa hiyo tulivyoanza kuongeza miche ikakua ikakua ikakua, tukaanza kuuza miche, ndizi zenyewe. Kwa hiyo Ile hela tunayopata ndo tunaweza tunagawana mimi na huyo nani mfanyakazi wangu, kwa hiyo tunagawana, tunapata na faida, na pia tuna nini, tuna ng'ombe na mbuzi, kwa hiyo tunalisha, inaleta maziwa, kila kitu.
Maziwa hayo tena.
Kwa hiyo hela zinajirudisha zenyewe kama mnavyoelewa.
Nimeona pia kalima na ni mboga mboga kule, kuna matembele, kuna majani ya maboga, kuna mchicha kule. Pia ni moja kati ya sehemu ya nani ya kujiongezea kipato pia.
Ndiyo mtangazaji. Ya kwanza, faida ya kwanza ya migomba ni chanzo cha chakula. Huwezi kufa njaa ukiwa na migomba hata siku moja. Utakula ndizi, utakula mtori, utapika ndizi za kukaanga, ndizi za kuchemsha, yani utakuwa wewe unashiba. Cha pili, ndizi ni chanzo cha chakula kwa mifugo. Kama unakuwa una ng'ombe, unamlisha, yani kila kitu anakula. Kwa hiyo majani, kila kitu
Majani haya. Nasikia kuanzia mgomba mzima huo, kuanzia chote ni chakula hiki cha wanyama.
kabisa. Mtangazaji, unaelewa? Nice, umeelewa.
Niko vizuri.
Ehe. Kwa hiyo ni chanzo cha chakula kwa wanyama na kwa wanadamu. Na pia migomba inaleta faida kama nilivyowaambia mara ya kwanza, hali ya hewa inabadilisha hali ya hewa ya eneo husika. Hata kama ilikuwa ni kame kiasi gani, hilo eneo linaanza kupata rutuba na pia huku mvua zinaanza kuonekana. Na pia faida nyingine ni chanzo cha ajira. Kwa hiyo kwako wewe mwenyewe unaanza kuanza iko kilimo, na kwa mtu ambaye utamleta akusaidie, wote mnapata nini? Ajira. Na pia faida nyingine ya migomba ni kwamba migomba inalisha mimea mingine. Yaani migomba ni kama mama wa mimea mingine. Ukiweka migomba na labda na muhindi karibu au na kitu kingine karibu, ule mgomba kwa sababu ya mizizi yake milaini inaweza kupitisha maji kwa mmea mwingine, na pia wakawa wanasaidizana nini maji. Kwa maisha yanasaidia maisha mengine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba migomba ni kitu kizuri sana kuwa nacho kama chanzo cha kilimo chako.
Mbona hapo usemea habari ya pecunia, dolari, mane?
Yaani ukishajua faida zake utajua kabisa hapa ni hela. Yaani unakula, wewe unakula, una ajira, una hali ya hewa nzuri. Yaani tayari hizo ni hela, hizo ni hela mtangazaji.
Unauza. Zote ni hela hizi.
Hizo zote ni hela. Yaani hela zinakuja baadaye za kutosha ziishi. Ila faida zake hizo ndo za milele. Yaani kila kitu unakuwa nacho. Kwa mtangazaji.
Mtu anaweza akaja hapa akasema nimependa hali ya hewa ya hapa, naomba nikae angalau kwa dakika 10, ukamwambia ni dola hata 10 hapa.
Kabisa ndo tunapoelekea. Muone hii hali ya hewa huwezi kuipata tu ukitoka kama hatua 20 mbele, huwezi kuipata hii hali ya hewa kwa sababu ya nini? Ya migomba na mimea mingine ambayo imeletwa na migomba yenyewe kuishi kustawi kwa pamoja. Kwa hiyo hii hali ya hewa utailipia baada ya dakika 20 mbele. Yaani lazima utalipia kwa sababu ni tofauti na jirani hapo.
Kwa hiyo nataka nilipie leo hapa.
Mtangazaji.
Mimi nimekuja tujue.
Basi au nikutoe nikukoeshe kwenye jua pale. Kwa hiyo yaani hii ndio faida ya ni chanzo kabisa cha kivuli, hali ya hewa inakuwa nzuri kama unavyoona hapo. Huwezi
Zamani wakati kabla ya migomba, kama unakumbuka, hali ya hewa ilikuwaje ukilinganisha na sasa hivi ambapo sasa hivi umekuwa sehemu ya kulima migomba?
Ndio. Mtangazaji, palikuwa pakame sana kiukweli, jua ni kali. Yaani hata yaani ukitoka tu hapo si unaona, yaani hali ya pale ndio ilikuwepo hapa.
Mimi nataka zamani hapa
Yaani ilikuwa ni jua kali, yaani hakuna kitu. Jua kali, jua kali kabisa. Yaani palikuwa hata hapana uhai tuseme. Uhai ulikuwa hakuna kwa sababu jua, mchanga, yaani kila kitu kilikuwa hakileti afya. Kwa hiyo baada ya kuleta migomba na vitu hivi, mimea mingine, tuna kivuli, tuna mvua, tunamshukuru Mungu.
na hakuna stress.
Stress hakuna, watu wamenenepa.
Mgomba ukikua na wewe unakuwa.